Hivi.
Bana, mambo safi kabisa.
Wiki imeanzaje kwako?
Wiki imeanza vizuri. Tumeanza kujenga nyumba yetu. Nilikwambia wiki iliyopita kwamba tumebomoa nyumba nzima, tumeondoa wapangaji, tunajenga nyumba yetu mpya. Na wiki hii tumeanza kujenga nyumba mpya, sio kukarabati. Kukarabati maana yake ni kupakapaka rangi. Hapa Simba Sports tunajenga nyumba, yani tumebomoa yote, tunajenga nyumba mpya, na tumeanza jana Jumatatu kujenga nyumba yetu, na leo Jumanne tunaendelea kujenga nyumba yetu. Kesho Jumatano tutaendelea kujenga nyumba yetu siku hadi siku mpaka itakapokuwa imara na sawasawa.
Sawa, tuanzie kwa jana pale Jumatatu. Usajili mwingine mpya mara baada ya kumshuhudia Lameck Lawi, tayari kwake limeshapita, tumekuja kushuhudia mashine nyingine mpya, Joshua Mutale kutokea Zambia. Tunaweza kuliweka swali kwa namna hii, huyu ndiyo mbadala wa Clatous Chota Chama?
Joshua Mutale, kwanza huyu ndio mfalme wa Lusaka, Joshua Mutale. Joshua Mutale baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu, huyu ndio mchezaji ambaye tulitenga muda kumfuatilia hatua kwa hatua. Kabla ya kucheza naye kwenye mechi yetu dhidi ya Power Dynamo kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwenye hatua ya kwanza ya Champions League, tulikuwa tumeshamfahamu Joshua Mutale. Tulipocheza naye tukamwangalia Joshua Mutale, tukasema ana kitu huyu mtoto. Tukampa muda tena tumwangalie kwenye ligi ya kwao Zambia ataperform kiasi gani, bila yeye mwenyewe kujua kama jicho la Simba liko nyuma yake linamfuatilia. Kwa hiyo akacheza ligi ya Zambia na amekuwa na kiwango kizuri sana. Akiwa kama mshambuliaji wa pembeni, kwa maana ya kiungo wa pembeni ambaye anatokea aidha kushoto ama kulia. Ukiangalia takwimu zake zinakuonesha huyu ni mchezaji wa aina gani. Amefunga mabao 8. Kwa mchezaji anayetokea pembeni kufunga mabao 8 sio jambo dogo hata kidogo. Sio jambo yani sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Ni Joshua Mutale peke yake. Kwa hiyo baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu, performance yake ya msimu huu ndiyo ambayo ikatupa majibu ya kwamba huyu sio mchezaji wa panda shuka, huyu sio mchezaji wa leo upo kesho haupo kama umeme. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kwa ubora ule ule kwa muda mrefu. Baada ya kufikia tamati hiyo ya tathmini yetu, tukasema huyu anafaa kuja Unyamani. Na kwa nini Joshua Mutale? Kwanza umri wake ni mdogo, umri wa miaka 22. Maana yake ni kwamba huyu bado hajapata heshima kubwa kwenye mpira wa miguu, anakuja kuitafutia Simba Sports Club. Mtu anayetafuta heshima anakuaga na kiu kubwa ya kufanya vizuri. Umri wa miaka 22 bado hajapata mafanikio makubwa kwenye mpira wa miguu. Mtu anayetafuta mafanikio huwa anajituma maradufu zaidi kufikia hayo mafanikio. Huyu umri wake bado mdogo, bado anatafuta fedha. Mtu anayetafuta fedha anakuwa na uchu. Kwa hiyo viko vitu vingi nyuma ambavyo vinamsukuma Joshua kufanya vizuri. Wakati Joshua anafanya vizuri, Simba Sports Club tunanufaika na tunafaidika na yeye moja kwa moja. Ukiwa na mchezaji ambaye tayari ana mafanikio, tayari ana jina, tayari ana fedha, ni ngumu. Huyu anakuwa ni bosi mwenzenu. Yaani mnakuwa na Mohamed Dewji tajiri, mnakuwa na mchezaji mwingine tajiri. Ni ngumu mno kucheza mchezaji wa namna hiyo. Kwa Joshua ana njaa, ana uchu, anahitaji mafanikio, anahitaji heshima. Lazima afanye kazi kubwa kupata vitu vyote hivyo. Wakati anafanya hiyo kazi, Simba Sports Club tunanufaika. Na Joshua ana uwezo wa kucheza nafasi tatu. Ana uwezo wa kucheza nafasi ya pembeni, kwa maana akashambulia kutokea pembeni namba 7. Anaweza kucheza namba 11 na anaweza kucheza namba 10. Kwa nafasi za juu zote Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza, na ukiangalia namba ya asisti alizokuwa nazo kutoka nyumbani kwao Zambia, maanake ni kwamba huyu ana uwezo wa kushuka chini zaidi na kucheza namba 8 kwa sababu ana jicho la kutoa pasi za nyuma. Kwa hiyo Joshua ni ushanunua kompas.
Na vitu vingi.
Ehe, lina rura, lina lile ya mzunguko 360 inaitwa,
360. Ndio 360, ina nusu yake, ina pembe tatu.
ina pembe tatu, alafu kuna ile ya kuchoma bikali,
Bikali. Penseli, peni.
penseli, ufutio.
Tio,
Sasa Joshua Mutale ni kompasi, yaani lina vitu vyote muhimu ndani yake, kama ilivyo kompasi ina vitu vyote
Tumesahau na rula yenyewe.
na rula imo, sijui umeelewa eh? Sasa ndio Joshua Mutale ana uwezo wa kucheza namba 8 kwa sababu ana uwezo wa kuchezesha timu. Ana uwezo wa kucheza namba 10 nyuma ya striker, akampa mtu mali, mtu akafunga. Ana uwezo wa kucheza namba 7 akakatika na mali akaingia nayo. Ana uwezo wa kucheza namba 10, namba 11 akakatika na mali akaingia nayo. Manake huyu ni kompas, ni mchezaji ambaye amekamilika. Lakini Joshua Mutale ndio yule mchezaji nilikwambia ana spidi kama treni ya SGR. Ndiyo hiyo sasa. Sasa Joshua Mutale sifa zake ni spidi, lakini hakimbii tu kama linesman. Huyu anakimbia kwa maarifa na anakimbia kwa accuracy. Anakimbia, hakimbii unajua kuna watu wengine huwa wanakimbiliaga pembeni mpaka kwenye kibendera, alafu akifika ndo anaanza kufanya fanya vimiguu miguu hivi atafute njia. Kwa Joshua Mutale yeye anapopewa mali na Shomari Kapombe akimbii pembeni kama Frank Komba anakwenda kwenye linesman. Yeye anakatikia hapa katikati, yani anakata uwanja, anamwacha Shomari ama Shabalala apite huku, ili akifika katikati pale awe na option, ampe pasi striker Fred Michael funga funga, ama aipeleke pembeni kwa Shomari Kapombe kama hapa hakuna njia, alafu Shomari atie mtungi ama Shabalala atie mtungi, watu waweke heda. Sijui umeelewa. Huyo ndio Joshua Mutale Kompas, ni mtu ambaye amekamilika, anaweza akacheza nyuma ya striker, kwa hiyo akawa ana dictate mikimbio ya striker, pita hapa. Sasa ukimtazama Fred Michael funga funga akikutana na Joshua Mutale ataenjoy zile pasi za mwisho, na hapo Simba Sports Club tunakwenda kunufaika pakubwa. Lakini Joshua Mutale kazi yake nyingine ni kuwapunguzia kazi mabeki wetu, kuwapunguzia space ya kurun na mpira, kwa sababu Joshua umri wake bado unaruhusu. Kwa hiyo anashuka chini, anakuja kuchukua mali kwa Shabalala. Shabalala anakwenda ku attack space akiwa hana mpira, kwa hiyo anaweza kwenda akiwa yuko free.
Ongea kiutaalamu hapo.
Watu wanatakiwa wamuelewe Joshua na watu waelewe sanaa kubwa iliyotumika kumsajili Joshua.
Ameandika.
Kwa nini Joshua? Ukiwa na mawinga ambao wako goi goi, unampa kazi kubwa madefenders wako wa kushoto na kulia. Wanalazimika kutembea mwendo mrefu na mpira. Akitembea mwendo mrefu na mpira ni rahisi kuchoka, ni rahisi kupoteza, na akifika juu kwa kuwa tayari amechoka, maarifa yamepungua, anapiga cross isiyokuwa na macho. Lakini kama atakimbia bila mpira, maana yake anakimbia bila pressure, bila kukabwa, kwa sababu si hana boli. Akifika kule ndio Joshua anamwachia pasi ya mwisho, anapiga pasi ya mwisho kwa maana ya cross akiwa na utulivu. Sijui umenielewa? Na ndio maana ukiangalia asisti za Kapombe, asisti za Shaba zimepungua sana, kwa sababu wanakimbia muda mwingi na mpira. Wakifika kwenye eneo la kutoa cross tayari wanakuwa wameshachoka, wanatoa cross ambayo haina macho. Sasa Joshua anakuja kuwatua huo mzigo, anakuja kuwapunguzia kazi, anachukua mali kwetu, anaondoka nayo yeye, wakati watu wetu pembeni wanapita wakiwa free. Wakifika kule wanapewa mtungi, alafu Fred Michael funga funga anajitwisha, watu wanarudi kati, goli imepatikana. Huyo ndio Joshua Mutale. Ana mwendo mzuri na anavyokimbia na mali hapotezi. Yaani ni wale wachezaji ambao ni kama ana sumaku mguuni. Kwa Kwa hiyo anapokimbia na mali inakuwa inadondokea hapa hapa. Kwa spidi aliyokuwa nayo mali haipotei na anafanya maamuzi sahihi. Kusema kweli, kwa hapa lazima tuwapongeze sana viongozi wetu kwa kuwa na jicho la muda mrefu kwa kijana huyu na hatimaye kumleta Simba Sports Club. Kwa umri wake tuna imani atafanya makubwa sana. Kwanza historia inambeba. Hakuna Mzambia ambaye amewahi kufeli Simba Sports Club. Wazambia wote ambao wamekuja Simba wamefanya vizuri. Tangia enzi za kina Felix Mumba Sunzu walifanya balaa kubwa sana hapa. Kuja kwa kina Mwamba wa Lusaka, kuja kwa kina Rally Bwalya, twende kwa kina Phiri Moses, wote wamefanya vizuri sana wakiongozwa na baba yao Patrick Phiri ambaye alikuwa kocha wetu akachukua ubingwa bila kufungwa Simba Sports Club. Haijawahi kutokea hiyo. Sasa tuna historia nzuri na Wazambia. Joshua Mutale anakuja kuishi kwenye historia nzuri ya Wazambia ndani ya Simba Sports Club na atakuja kufanya kazi kubwa. Na imani yangu ni kwamba Joshua akituliza akili sawa sawa, Dar es Salaam hii sio Lusaka, hii da imechangamka mzee. Joshua akituliza akili sawa sawa kwa umri wake ana uwezo wa kufanya makubwa sana, ana uwezo wa kufanya makubwa mno, akasikiliza maelekezo ya walimu ipasavyo na akasikiliza miongozo ya makontawa ambao atawakuta pale Simba Sports Club, atafanya makubwa sana. Kama jiji lisipomzuzua la Dar es Salaam, Joshua atakuwa ni star mkubwa sana ndani ya Simba Sports Club, kwa sababu ana kila kitu cha kuwa mchezaji mkubwa, ana kila kitu cha kuwa mchezaji mahiri. Umri wake unamruhusu, nguvu anayo, akili ya boli anayo. Ni yeye tu kutuliza akili na kufanya kazi, na akifanya kazi hiyo atafaidi mema ya Simba. Wana Simba tuna hulka ya kupenda vitu vyetu. Kwa hiyo Joshua atapendwa vibaya mno kama atafanya kazi ya wana Simba.
Kabla hatujaondoka hapo, tutoke na Joshua Mutale SGR, tutoke na Joshua Mutale Compass.
Na jina aliyotoka nalo kwao ni Budo. Budo kwa Kizambia ni kitu kidogo kidogo. Unajua Joshua ana kamwili fulani kadogo dogo. Ananikumbusha enzi za marehemu Akilimali. Mchezaji wetu mmoja hivi kutoka Kigoma, ilikuwa mashine vile vile mfupi kama nani? Kama Joshua alikuwa na mwendo vibaya mno Akilimali. Mwenyezi Mungu amuondoshie adhabu za kaburi. Sasa vimwili ni vile vile. Kwa hiyo kule kwao wanamuita Budo. Huku mpaka sasa na majina mawili, Kompasi na SGR. Wana Simba wataamua waondoke na lipi hapo. Kompas kwa maana ni complete player, ndani yake kuna rula, kuna kila kitu. Alafu kuna SGR, yani mtu wa mwendo.